Maisha ni neema, mafanikio ni neema, matokeo kwenye maisha ni neema, hatua mpya kwenye maisha ni neema. Bidii ikikosa neema itakuwa utumwa. Kwa hiyo haitoshi kuwa na bidii, lazima kuwa na neema. Kilichobeba maisha ni neema. Hakuna anayeweza kukimbia zaidi ya neema aliyo nayo. Hakuna anayeweza kufanikiwa zaidi ya neema aliyo nayo. Kila mtu mkuu ni kazi ya neema kuu. Maisha bila neema yatajaa maumivu na mateso. Ukosefu wa neema kwenye maisha ndiyo sababu kuu ya machozi. Kila mtu mkubwa ni matokeo ya neema kubwa. Neema ndiyo hufanya maisha ya mtu kuwa mshangao kwa wengine. Haujakutana na neema kisawasawa, ni hadi maisha yako yamekuwa mshangao. Hau, si tunamjua yule? Ah, hamna, hawezi. Na ulizia vizuri, sio ya kwake, ulizia tunamjua. Kazi ya neema ni kufanya maisha yako kuwa mshangao kwa wengine. Kama hujaanza kushangaza wengi, kuna neema hujakutana nayo. Kuna watu wanaamini ustahili. Sasa ukikutana na neema unasema hapana, hapana, sio yeye, haiwezekani, labda ungeniambia fulani. Sasa kazi ya neema ni kukustahilisha yale ambayo wewe mwenyewe unaamini ustahili. Neema ndiyo inayoamua maisha ya mtu yaweje. Paulo anasema niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema. Kilichofanya Paulo hata mitume wenzake wamshangae ni neema. So neema ndiyo imfanyayo mtu kuwa mshangao. Kama unahitaji kuwa tofauti, unahitaji neema tofauti. Kila mtu ni matokeo ya neema aliyo nayo. Maisha sio uwezo, kwa sababu kuna wenye uwezo kuliko wewe lakini hawana hiyo hatua. Maisha sio nguvu, kuna wenye nguvu kuliko wewe lakini bado hawajafika hapo umefika. Maisha sio elimu, kuna wenye elimu kuliko wewe lakini bado hawana hatua ulio nayo. Kama maisha sio nguvu, sio elimu, sio uweza, ni nini? Ni roho, neema. Neema hutuondolea milima ya maisha bila sisi kung'ang'ana. Mateso kwenye maisha sio sifa, ni ukosefu wa roho neema. Neema huturahisishia maisha. Roho ya neema ni kweli na halisi. Chochote kinachoitwa roho kinahamishika. Kwa kuwa neema ni roho, inaambukizika. Hebu Roho Mtakatifu ala kasokota kadabaye. Kiwango cha neema ambacho hakipo kwenye maisha yako kishuke sai.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila itwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.